Nilitamka huku nyuma madhara, nataka kuyatamka rasmi ili mjue kwamba matumizi ya nishati chafu yenyewe haya, hata Shirika la Afya Duniani linaonyesha kuwa moshi wa kuni na mkaa una kemikali hatarishi zinazowezesha kusababisha magonjwa kama ya mfumo wa kupumua, nimonia, kikohozi sugu, pumu. Huko ndio tulikopita. Sasa basi. Na hapa gerezani tunalenga kuimarisha afya za watumishi na wafungwa na familia za makamanda wetu. Lakini tunakwenda kuhifadhi misitu yetu na kupunguza ukataji wa miti na uharibifu wa misitu. Takwimu zinaonyesha kwamba Tanzania inapoteza takriban hekta 469,000 za misitu kila mwaka, na sehemu kubwa ikiwa ni kwa ajili ya kuni na mkaa. Hakuna ambacho kinashindikana. Tuache matumizi ya kukata miti kupata kuni kwa ajili ya kupikia. Ina madhara makubwa. Kwa mfano, jeshi la magereza hapa walikuwa wanatumia zaidi ya tani 100 za mkaa kwa mwaka zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 60. Lakini baada ya kutumia nishati safi, gharama sasa zimepungua kwa zaidi ya 50%. Na hawa wana majiko yote pale, kuna majiko ya umeme, kuna ya gesi, kuna ya kuni, lakini pia kuna ya makaa ya mawe pale. Gharama zimepungua. Na nimeambiwa kuwa hadi sasa magereza 32 nchini yameshaunganishwa kwa nishati safi ya kupikia. Na matokeo kama nilivyosema awali, matumizi ya mkaa na gharama za ununuzi wa mkaa zimepungua kwa zaidi ya 50%. Sasa hizi magereza ile fedha waliosave wanatumia kwa ajili ya kuboresha miundombinu mbalimbali. Na gharama za kutafuta kuni huko porini na magari na malori, hata wafungwa ndugu zetu walikuwa wanapata shida huko, wanakutana na nyoka, nge na wadudu, miba. Lakini leo madhara hayo hayapo kwa sababu tumeachana nayo. Hakikisheni kwamba magereza yote nchini yanaunganishwa na mifumo ya nishati safi ifikapo mwaka 2027 kabisa, mpaka lile gereza la kijijini liwe linapika kutumia hiyo. Sekta binafsi ikiwemo wa mama zetu, nyie ni sekta binafsi, na yeyote ambaye anafanya biashara hii, ongezeni ubunifu na mwekeze teknolojia nafuu na salama kwa ajili ya kuweza kupata nishati hizi za kupikia na ziwafikie wananchi wetu kule vijijini waliko. Hili ndio suluhisho bora kwa wananchi wengi kutumia nishati safi ya kupikia. Tunataka tuhakikishe tunaendeleza bidhaa hizi na kupunguza utegemezi wa kuni na mkaa ambao unaharibu mazingira yetu. Wizara ya taasisi zote husika na Wizara ya Fedha pamoja na Wizara ya Viwanda na Biashara zihakikishe zinaweka mizania rafiki ya kisera, kodi ya mifumo iwe inasomana. Kila mmoja asisitize jambo hili kwenye wizara yake. Kama ni sheria, sheria, kusiwe na sheria inakwaza watu wengine. Kusiwe na sheria wengine wanasisitiza mkate miti, wengine wanasema nyie hapana. Wote lazima mfanye mapitio ya sheria, kanuni, miongozo lazima iseme jambo moja. Kwa sasa ajenda yetu ni nishati safi ya kupikia.